Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyosikia Mheshimiwa Rais, yalikuwa makanisa 7 na mengi yalitajwa kwa maeneo na kwa ukabila, isipokuwa tu Tanganyika ya Kaskazini. Haya mengine yote yalitaja, na ndivyo walivyofanya wamisionari wetu. Yale makanisa 7 yaliunda federation, yale ya Kiluteri yalikuwa na Federation of the Lutheran Churches in Tanganyika. Wazee baada ya kupata uhuru, Roho Mtakatifu akawaongoza akasema, hivi mnakuwa na makanisa 7 ya Kiluteri na mnataka kukaa kama federation, kwa nini msiwe na kanisa moja la Kiluteri? Ndipo wakafikia uamuzi ule wa kuwa kanisa moja la Kiluteri. Mheshimiwa Rais, hawa wazee hapa wao walikuwepo, walishuhudia kuwekwa sahihi au kwa makubaliano yale mwaka wa tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa 1963. Mashahidi walikuwepo hawa hapa. Leo hii unajua kuna watu hawapendi umoja wa kanisa, hawapendi muungano. Wanasema sisi ni kanisa moja lakini ni federation ya yale makanisa. Mimi nasema huo ni upotoshaji wa makusudi wa historia ya kanisa. Hatukutoka federation tukawa kanisa moja ambalo ni federation. Tulitoka kwenye federation na kwa nia moja, wazee hawa wakiwa mashahidi, tukawa kanisa moja la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Ninakemea roho ya upotoshaji inayotaka kueneza historia ya uongo. Wazee wangu wapendwa, tunamshukuru Mungu kwamba amewaweka mpaka leo hii tunapoadhimisha miaka 60. Mungu amewaweka kwa makusudi yake. Leo mzee wetu baba mchungaji Mwanga na miaka 96. Yeye aliweka saini kwa niaba ya wakati ule kanisa la Usambara Digo. Mzee wetu Johansson Lutabingwa, yeye aliwakilisha kanisa la Buhaya akiwa mwakilishi.